Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch kutoka Nigeria huko.
Yep.
Ni raia wa Kenya jamani, msije mkasema Tanasha si vile, yuko Nigeria.
Sasa sema Nigeria. Kwa sababu anakaribia mwezi sasa.
Anakaribia mwezi.
Yuko Nigeria kule.
Ya, yuko kikazi huko na Tanasha anasema kwamba huko ameenda kwa ajili ya kukamilisha albamu yake ambayo inaenda kutoka hivi karibuni.
Kikazi. Okay. Okay.
So siku ya jana aliweza kusema kwamba ilikuwa ni juzi kwamba kuna nyimbo 7 zimeshakamilika, lakini sasa hivi inavyoonekana ni kwamba ameshakamilisha nyimbo 10 ambazo alikuwa ametarget kwamba albamu yake itakapotoka basi iwe na nyimbo ngapi?
Yeah. Imeshakamilika. Nyimbo 10.
Iwe na nyimbo 10 ambazo zitatoka, na alisema kwamba kwenye hiyo album atakuwa ni Tanasha wa tofauti.
Anakuja kitofauti.
Ya, atakuwa ni Tanasha wa kitofauti kabisa na tofauti ambaye tulimtegemea, yani tofauti na vile ambavyo tulishamzoea.
Tushamzoea. Yeah.
Kwa anasema kwamba kuna watu wengine ambao hawatanielewa, lakini kwa baadaye watakuja wanielewe.
Watakuja nielewe.
Kwamba nitakapo, unajua mtu unapobadilisha style ya uimbaji, of course kuna watu wengine hawatakuelewa, hata mimi mwenyewe sielewi hiyo style gani ambayo anakuja nayo.
Yeah. Mbona siku hizi amebadilika kuimba, bora angeimba kama zamani, unaona?
Mimi nasema kwamba mwenyewe sielewi atakuja na style gani ambayo mpaka ameamua kutoa tahadhari.
Okay. Yeah, okay. Ambayo mpaka na kwamba sound inayokuja sasa hivi itakuwa kitofauti. Of course hatuelewi.
Kwa mnaweza msinielewe.
Kwa maana yake inabidi hapo tunasema tunasubiri sasa tuone hiyo sound itakuwaje.
Tayari akili zetu
Ameshatushika yani.
tumeshaziandaa akili zetu kwamba ni sound tofauti.
Tofauti. Kwa maana yake tuseme kwamba ametushika yani tu, ametupa kamtego fulani kwamba lazima atasikiliza hii sound ni ya aje. Kwa maana yake ili ujue kwamba ile uangalie yeah, mbinu ya kisanii kwamba nitakuja na kitu tofauti kabisa ambayo, lakini naamini kabisa mashabiki zangu mtanielewa, najua wengine mtanielewa, lakini ndio hiyo tu mtanizoea.
Ili pia ni mbinu ya kisanii. Sasa na Harmonize anaposema kwamba hii ngoma nitakapoenda kuitoa hakuna mtu atakayekaa, hakuna mtu atakayelala.
Kwa maana yake lazima utajiinda hii ngoma ni aje. Kwa hiyo siku akitoa, ndio alisema yuko hivi, ile umeshaiangalia na umeshaisikiliza mpaka mwisho.
Umeshasikiliza.
Vitu kama hivyo.
So Tanasha hapa bwana ameweza kutuweka pia katika fumbo. Ameweza kuposti hapa kitu ambacho kinaonekana kabisa huenda kikawa ndo albamu yake.
Okay.
Huenda ndo ikawa albamu yake. By the way, ameweka kwanza hapa alama za speaker design kama kuna announcement fulani hivi.
Okay.
Tangazo fulani hivi, yani kuna kitu fulani cha muhimu ambacho unatakiwa ukisikilize au ufanye tunasema utege sikio.
Sawa sawa. Okay. Yep. Sawa sawa.
Kwamba uwe makini, ukielewe.
Uwe makini, unielewe.
By the way, baada ya kuweka hivyo tu speaker na akaja akasema kichwa cha habari kinaitwa Cancer.
Cancer.
Albamu inaitwa
Au ndo jina la albamu Cancer.
Wenda Cancer.
Itakuwa ndo hivyo. Kwa sababu hapa Cancer
Inaitwa nini? Cancer. Alafu akaorodhesha hapa nyimbo 10.
nyimbo 10, na pale alisema kwamba endapo nikiishia 7 tatoa EP, lakini nikiongezea zile 3 ikafika 10 ni albamu.
Lakini ikifika 10 anasema mimi nataka albamu yangu iwe na nyimbo ngapi?
Nyimbo 10.
Na hapa kuna nyimbo ngapi?
Nyimbo 10. Kwa sisi tukaanza tunakuwa na wasiwasi, inawezekana ndo album na jina la album ndo hiyo Cancer au ni kitu gani?
Hiyo tayari. Au ni kitu kingine. By the way, hapa akaanza kusema kwamba by the way ameandika Cancer, alafu akaandika Juni tarehe 22 to Julai tarehe 22.
Okay.
Akasema namba 1. Namba 1, hizo ni ngoma sasa ambazo ziko hapa.
Ngoma hiyo. Si ni ngoma hizo?
Namba 1 anasema inaitwa Will Keep It Real 100%.
Okay.
Will Keep It Real 100%.
100%.
2, Prideful.
Okay.
Prideful. 3, Loyal to a Fault. Loyal to a Fault. Namba 4, Nicer Than Everyone Is.
Okay.
Nicer Than Everyone Is.
Is.
Namba 5, Will Be at a Times. Namba 6, Music Lover.
Okay.
Music Lover.
Lovers.
Namba 7, Undercover Freak. Namba 8, Human Lie Detector.
Okay.
Hii ni nini
Human
kinachoweza kugundua?
binadamu waongo. Waongo waongo.
Human Lie Detector. Namba 9, Speaks Fluent, inaitwa sarcasm.
Okay.
Namba 10, will knock your lights out.
Out.
Will knock your lights out. Hizo ni 10.
ambazo kazipanga, alafu kitu kinaitwa
Cancer. Mi naamini moja kwa moja ni albamu kwa sababu hata majina tu yanafanania fanania na wimbo hizi, yanafanania tu, hizi ni ngoma hapa Music Lover, ni bonge la ngoma la Music Lover. Mimi nahisi tu hizi ni albamu yake hii inaitwa Cancer au ni rafiki yake?
By the way hajatuambia kwamba ni nini hicho, lakini wacha tuendelee kusubiria, huenda ndo anaanza kutupanga panga hivi ili tuendelee kuwa makini.
Hajatuambia Inawezekana ndo albamu. Ya, tuwe karibu.
Si tunasubiri hata Tanasha.
Kama kakamilisha kwa muda mfupi na hizi nyimbo tatu zimetimia, basi yuko vizuri sana, anafanya kazi. Kama alikuwa ndio hii hapa ndo albamu yake.
Sasa kama audio wanasemaga kwamba wanatungaga hata dakika 2 tu.
Hata siku masaa kwa yetu akina Ibra akamwambia dakika ngapi, nikacheck tu chap nimetunga. Lakini yuko vizuri kwa sababu utakao ufikiria kwamba niweke kwenye albamu yangu iwe nzuri, manake iwe iendae na kuwe na jina langu, afu yani kwamba Tanasha siku hizi afu natoa ngoma inakuwa ni ya ovyo ovyo kwa sababu tu ni una haraka, lazima utulize kichwa.
Yeah.
Unaandika kwamba hii ngoma kweli iko fresh, iko fresh, unaachia. Kwa hapo hivi tusikilizie kama ni kweli ndo itakuwa ndo hizi, kwa tutegemee kuona baadaye anakuja kutupostia, je, hizo ngoma kashirikiana na kina nani? Aliowashirikisha sasa. Kwa Tanasha na nani, Tanasha na nani kwenye ngoma ipi hiyo?
Waliowashirikisha. Mwanangu kule Nigeria kule unaweza kushangaa kuna Tiwa Savage hao hapo.
Wamo kwenye ngoma. Uwezo yote inawezekana. Kwa hiyo mimi nampa kama ni album kweli au ndo anaanza kutusogeza sogeza ndio kufuatilia albamu yake. Mimi nampa hongera sana, kajitahidi sana kama ni albamu.
Sasa mbona mnamo hata jina la Kiswahili? Hao walisema kwamba Kiswahili ni kichache sana.
Sasa Kiswahili labda kwenye kuimba, lakini jina linakuwa la Kiingereza, lakini kwenye kuimba ndio utakuwa nakutaka wewe nini, lakini hapo huku Hapo nakutana anatembea tena, anatembea na Kiingereza cha kutosha.
Music Lover.
Kiswahili lazima kitakuwepo, lakini sio kwa wingi. Kiswahili kitakuwepo lakini sio kwa wingi.
Lakini sio
Kwa hata huenda hata majina yote, ndio maana tumeona kama kweli ndo albamu yake majina yote ni ya Kiingereza tu, hakuna Kiswahili pale, si ni nini umeniacha na kizunguzungu, hapana. Si nini nini, hapana.
Sawa.
Sawa, mara si ni garagaze kwenye matope, yote ni yai tu pale, limetumika yai tu. Kiingereza juu ya Kiingereza. Kama ni albamu yake, nampa hongera sana na Mungu amjalie afike mbali zaidi.
Kweli.
Kwa sababu ni mdada fulani ambaye kaonyesha nia na ni mpambanaji.
Kweli.
Hope atafika mbali zaidi.
Kweli.
Au unamuonaje?
Yeah, of course mimi kitu kikubwa ambacho nakisema ni kwamba aendelee kupambana. Sisi mashabiki zake tupo.
Tutamsupport.
Tutamsupport, tutahakikisha anafika kule ambako Anakotaka.
Kwa nguvu. anakotaka. Atatoka.
Labda ashindwe yeye.
Akate tamaa kusema mimi nimeshachoka muziki si nini nini. Kwa hiyo nitakuwa afanye kazi.
Afanye kazi.
Asikate tamaa.
Asikate tamaa.
Maisha ndo haya haya. Mimi namtakia kila la heri bana Tanasha Donna Oketch wetu kutoka nchini Kenya.
Okay.
Mshemeji yetu huyo bana, unajua. Huyo katuletea mtoto wa kiume mmoja ambaye anafanana na Simba.
Okay.
Yep.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.